Yeah, mambo vipi? How you good? Najua unaendelea poa na unaendelea kuenjoy kile ambacho unakiona kupitia hapa hapa Huru Online Media. Mimi ni wa Tanzania, of course nataka nikwambie kitu kimoja. Najua unamfahamu sana R. Kelly na ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana duniani, miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vitu vikubwa sana duniani. Sasa wacha tumzungumzie kidogo R. Kelly baada ya kuona imetoka hukumu yake ya kesi yake ambayo ilikuwa inaisha kwa muda mrefu sana. Kaona sio kesi pia tumzungumzie R. Kelly kwa mtu ambaye ulikuwa umfahamu au ulikuwa umemsahau kidogo. Kumbushe tu Robert Sylvester Kelly of course alizaliwa ilikuwa Januari 8 mwaka 1967. Of course ni American singer, songwriter, recording producer of course, na mtu ambaye amefanya vitu vingi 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 sana kwenye game. Nataka nikwambie kwamba Robert Kelly of course, or Robert Sylvester Kelly ambaye kifupi chake anaitwa R. Kelly, ni mtu ambaye anaishi Chicago pale USA, lakini pia ni mtu ambaye amefanya vitu vingi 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 mno. Nikwambia ni producer, songwriter, ni recording producer pia. So, ni mtu ambaye anafanya muziki, anatengeneza muziki na anafundisha muziki pia, lakini pia alianza kufanya muziki wake huo kuanzia mwaka 1989 mpaka 2019 ambapo ndo kazi yake hiyo alistopisha kidogo baada ya kuanzishwa kwa kesi hiyo ambayo ilikuwa inamkabili. Unajua huyu jamaa bwana asha kushinda tuzo kadhaa, lakini pia amekuwepo kwenye vitu vingi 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 vibaya mno, kwa sababu always amekuwa akifanya R&B, amekuwa akifanya soul, amekuwa akifanya gospel, of course alikuwa amefanya hip hop, lakini pia amekuwa kwenye record ya Rockland, Jive pamoja na RCA. Lakini pia ni mtu ambaye amekuwepo kwa muda mrefu sana kwenye muziki. Career yake ya muziki of course alianza kuplay career kuanzia mwaka 97 mpaka 99, lakini pia kwenye position ya shooting, of course shooting guard, alikuwa small forward, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vitu vingi sana kwenye jimbo la Atlantic City, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vitu vingi sana. Ngoma zake ziko nyingi sana. Before sijakutajia ngoma zake, nataka nikwambie kile ambacho pia amewahi kukishinda kwenye muziki wake, lakini pia kile ambacho amekushinda kwenye career yake ya muziki. Lakini huyu jamaa ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vitu vingi sana career yake ya muziki. R. Kelly of course kuanzia miaka ya 90 na kuendelea, jamaa alianza of course, alikuwa beginning pale born into 19 of course kwenye 20 playing and R. Kelly, na ni mtu ambaye alifanya vitu vingi sana ikiwemo kwenye participate kwenye Talented TV show, lakini kama ikiwemo kama Big Break, lakini pia alikuwa hosted by Natalia Nicole, aliperform pia kwenye All My Love, si ndio? Na ni miongoni mwa watu ambao pia wamewahi kushinda karibia ya dola za Kimarekani 100,000 akiwa kama grand prize. Lakini pia mwaka 90 alirelease Why You Wanna Play Me, of course ilikuwa ni ngoma yake ambayo ilikuwa ni nzuri sana ambayo watu wengi walikuwa wakifuatilia sana. Lakini miongoni mwa kazi ambazo R. Kelly amezifanya zimekuwa nyingi sana. Nataka nikutajie kazi ambazo R. Kelly amezifanya kwa muda mwingi sana ambapo amekuwepo kwenye muziki. Lakini pia R. Kelly bana amekuwa na nyimbo kadhaa ikiwemo kama I Believe I Can Fly, Bump and Grind, Your Body Charling, lakini pia Gotham City, Ignition ilikuwa ni remix, If I Could Turn the Back the Hand of Time, The World Greatest, I Am Fair, I Am Fright, of course ilikuwa ni remix. Lakini pia ni mtu ambaye amekuwepo kwenye nominees kwenye tuzo za Grammy, ilikuwa ni mwaka 1996 kwenye albamu yake ambayo yeye alikuwa amemwandikia Michael Jackson. Ngoma ilikuwa inaitwa You Are Not Alone, si ndio? R. Kelly pia alikuwa ni mtu ambaye alivunja record ya dunia ya kuuza record karibia 75 million duniani kote. Of course ilikuwa ni mafanikio makubwa sana ya kuanzia miaka 90. Ilikuwa ni world best selling music artist of course kwenye albamu yake ya R&B. Of course mwaka 2010 kwenye Billboard magazine R. Kelly alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa zaidi kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa listed zaidi zaidi kwenye R&B and hip hop artist of all time period kuanzia mwaka 1985 mpaka 2010, lakini pia 2012 alikuwa listed kwenye best selling music artist in the USA state. Of course alikuwa ni ameuza kama album milioni 32 ambazo alikuwa amezitoa, lakini sisi mwaka 1990 na kuendelea R. Kelly amekuwa Ni mtu ambaye akihusishwa sana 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 na wenyewe wanasema na unyanyasaji wa kingono. Yeah, kesi ambayo ilikuwa imeenda kwa muda mrefu sana, lakini pia jamaa alikuwepo kwenye Survive kwenye Lifetime na alikuwa ni mtu ambaye ana kesi hizo, lakini alikuwa akikanusha. Lakini rasmi kesi hiyo ilianza kumsumbua ilikuwa ni mwaka 2019 ambapo jamaa ndio aliingia kwenye kesi sasa hiyo ya unyanyasaji wa kingono. Lakini pia tunavyoongea mimi na wewe ni kwamba R. Kelly amekuwa ni miongoni mwa watu ambao kwa muda mrefu amekuwa gerezani na amekuwa akisikiliza kesi yake. Sasa jana kumetoka hukumu ya mwimbaji huyo mkongwe ambaye amekutwa na hatia ya makosa yote yanayomkabili ikiwemo unyanyasaji wa kingono kwa wasichana wenye umri mdogo, utekaji na biashara za ngono. Kelly ametajwa kutumia umaarufu wake kuwalaghai wasichana wadogo huku akiwa na lengo la kuwatumia kingono miongo miwili iliyopita. Walalamikaji 11 wakiwemo wanawake 9 na wanaume wawili walilazimika walisimama kizimbani kutoa ushuhuda. Hukumu yake imetajwa kutolewa Mei 4 mwaka 2022. Huenda akahukumiwa kifungo cha miaka 10 jela au kifungo cha maisha gerezani. Huyo ni R. Kelly. So usiache kusubscribe na comment na kushare watu wengine waone pia kupitia hapa hapa Huru Online Media.